Ni shida gani?
Nimefukuzwa kazini, hivyo naomba unisaidie kuniambia msamaha.
Sawa, haina shida. Nitajaribu kufanya hivyo, nitaongea na Danema, naamini atanielewa.
Sawa, nitashukuru.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima
Nakusikiliza.
Danema, samahani kama nitakuwa nakuingilia kwenye majukumu yako ya kazi. Kulingana na situation iliyojitokeza hapo nyuma, Salma amenifuata, amekuja kuniambia swala linaloendelea baina yake wewe na yeye. Naye ameona mimi ndo mtu wake wa karibu ambaye anaweza akanielezea matatizo yake. Kiukweli, kulingana na maneno ya Salma, kwa sasa anaitegemea sana hii kazi ili kuendesha majukumu yake, lakini pia kuwasaidia wazazi wake pale anapokuwa amekwama. Haijalishi amekosea wapi au amefanya nini. Ombi langu kwako, umwache arudi kazini.
Ni kweli Hubert nimemfukuza kazi, maana hana adabu, anataka kupita kwenye njia ambazo napita mimi.
Sijakuelewa. Anahitaji apite njia ambazo unapita kivipi?
Mimi nimemfukuza kazi, wewe nielewe tu hivyo, simhitaji kazini kwangu.
Sawa Danema, mimi nimekuelewa, ila elewa neno ombi. Angalia mimi na wewe tuna mangapi? Angalia mimi na wewe tunaheshimiana vipi? Tunategemeana vipi? Basi tumia nafasi yangu kwako.
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe binti, mtupishe kwanza mama.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Nipo tayari kumrudisha kazini, ila kwa masharti.
Ni masharti gani ya Danema?
Nahitaji ulale na mimi siku ya leo.
Uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukugeuka. Lazima uichape, usikate tamaa moyoni. Kila kona kuna vilio vilivyofichwa gizani. Lazima uichape, lazima uichape.
Hivyo kwanza mama unajikuta wewe nani? Mama mtu mzima kama wewe. Oh, utamwambukiza magonjwa yule kijana wa watu. Kati ya mimi na yeye ameanza kumwambukiza magonjwa yule kijana wa watu. Halafu kwanza mwenyewe ujiangalie. Wewe na yule kijana mnaendana umri? Yule ni saizi yangu kama mimi, sio wewe. Halafu nikwambie, yule bwana ni naye, natamba naye na siachani naye. Kwa taarifa yako.
Sikiza nikwambie. Mimi ndo mama la mama, mtoto wa mjini. Sitishwi na wewe ndala ndefu uliokuja na lori mjini. Upo? Yaani mimi nacheza na sasampa. Upo dada? Kwa hiyo kaa ukitulia. Alafu njia zangu mimi sitaki upite. Sawa Bishosti? Nimeshakuonya sio zaidi ya mara mbili. Achana na sehemu ninayopita mimi.
Eti sasampa. Kwa hela gani uliokuwa nayo? Eh? Wewe mama, na yule mkaka watu muache, utamwambukiza magonjwa. Alafu sikiza nikwambie. Eti sijui umekuja na lori, sijui umekuja na nini.
Kwa taarifa yako, mimi ndo nimefika kwa yule kijana na ndo nimekanyaga mguu wangu. Kwanza sina mpango wa kunyanyua. Sasa hii ngoma naicheza mwenyewe.
Alafu icheze hiyo ngoma.
Tuone.
Icheze, icheze tukuone, icheze, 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 icheze. Maisha yangu.
Hivi ni tabia gani hizi? Wewe si mtu mzima unajitambua.
Afu shut up. Mtu mzima nimekuzaa mimi.
Hata kama usinizae ila jielewe bana, unapa tu faida.
Bora useme wewe. Mimi nikisema wewe mimi mtu mzima nakataa.
Nishakwambia.
Wewe mama. Hebu kwa muelewa.
Achana na maisha yangu, usipite ninakopita.
Kwa muelewa.
Uichape.
Sasa Monica, mimi nataka na leo twende nyumbani kwangu.
Mimi leo nataka niende kanisani, sitaweza kuja nyumbani kwako.
Sasa unaendaje kanisani kama hivyo? Unaendaje kanisani afu mimi nakuhitaji? Sasa mimi na wewe tuko kwenye mahusiano, kwa hiyo kuna muda nakuhitaji. Leo lini?
Jumatano.
Sasa Jumatano si utaenda kanisani Jumapili?
Ninaogopa mama mchungaji asije akanifuta katika waumini wake.
Ndio ibada ni muhimu, lakini sasa ibada si utakuwa unaenda Jumapili. Zile siku zingine utakuwa yani unaniachia mimi.
Ah! Bwana.
Danema, ujio wangu hapa ni kuhusu swala la Salma. Najua tulikubaliana tulivyokubaliana, lakini ombi langu lilikuwa ni kwamba Salma aweze kurudi kwanza kazini.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape.
Ukweli mimi yule binti simhitaji.
Lakini Danema, hayo mambo si tulishaongea tukayamaliza.
Tuliongea kweli, lakini bado hujatekeleza ahadi yetu tuliyokubaliana.
Sawa, mimi nimekuelewa. Pendekezo langu, arudi kwanza kazini, afanye kazi walau siku mbili tatu, then baada ya hapo nitaangalia wasaa na wakati sahihi kwa ajili ya kufanya jambo letu.
Basi sawa, ila hakikisha unafanya.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape maisha.
Hivi una mahusiano gani na Rukia?
Unajua Paulina, mimi na Rukia tuna mahusiano yoyote. Zaidi na zaidi tu mahusiano yetu ni ya kazi, kwa sababu hatuwezi kukaa humu ndani afu hatuongeleshani, hatuna mazoea, ni uongo. Na ndio maana mimi na Rukia tumezoeana sana.
Mbona ile siku nimekuta mmekaa kabisa mkao wa kimapenzi na mlikuwa mnaelekea kabisa kuvua nguo.
Lazima uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza ukimwamini sana.
Bora uachane na Rukia, maana Rukia kuna mkaka anatembea naye, mkaka mwenyewe ni mteja.
Kama na mwanaume wake sawa, kwa sababu mimi sio mwanaume wake. Yeye atajua mwenyewe.
Haya, ila mimi nimekwambia tu.
Hiyo sawa, haina shida. Atajua mwenyewe na mahusiano yake.
Lazima uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza
Mbona nini? Unajua tuko barabarani. Niache. Niache.
Tulia basi.
Ehe. Kwanza vipi kuhusu ile swala langu la kurudi kazini?
Kuhusu kazini usijali, utarudi. Ile inakuhitaji kuwa mvumilivu kidogo.
Sawa.
Leo nataka tukamilishe jambo letu. Vipi?
Ni sawa, lakini nilikuwa naombi walau tuvute muda kidogo. Tutafanya tu Danema, usiwe na shaka kuhusu hilo.
Lakini makubaliano yetu haikuwa hivyo. Ilikuwa nimrudishe kazini, tufanye jambo letu.
Sawa, hilo najua, lakini
yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukuja.
Asante sana kuniomba msamaha kwa Danema. Maana nilikuwa sijui nitarudi lini kazini.
Maisha haya yamejaa tamaa, mapenzi, usaliti na majeraha. Lazima uichape. Lazima uichape, maisha yanaumiza. Ukimwamini sana mtu anaweza kukuja.